Uza hizo nyavu, hayo maduka ndio myakamate, myapige na faini. Simaanishi muendelee na uvuvi haramu. Nachosema uvuvi haramu ni marufuku, lakini sisi wasimamizi wa hizi sera lazima tutafute njia mwafaka ya kutoharibu mitaji ya watu ambao hawana uelewa. Mwingine hana uelewa kabisa juu ya nyavu haramu ni ipi, nyavu isiyoruhusiwa ni ipi, nyavu inayotakiwa ni ipi. Sisi maafisa uvuvi kazi yetu ni kuwapa elimu hao na sio kuwasubiri wakosee ndio tuwapige faini. Huko ni kuwaonea. Kwa hiyo natoa wito kwa maafisa uvuvi wote mnaonisikia hapa na wote mlioko nchi nzima, muelewe lengo la wizara sio kugombana na wavuvi. Lengo la wizara sio kulumbana, sio kuchomeana nyavu, na wala hakuna anayependa kuchoma nyavu za mtu.
Mradi wa maboti ni mradi mkubwa na ni mradi wa mwanzo katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi na umegharimu jumla ya shilingi bilioni 1.5 kwa ujenzi wa boti 160.
Katika kuimarisha uvuvi hapa nchini, na lengo ni moja tu, uchumi huu unaotokana na uvuvi uweze kuchangia kwenye pato la taifa.
Mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia boti hii ya kisasa kabisa ya uvuvi. Najua tutafanya uvuvi endelevu ambao uvuvi wa kisasa kabisa ambao utamkomboa mvuvi, na nahisi mvuvi atakuwa amenufaika na mapato atakuwa mazuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia sana kwa kutuwezesha kupata boti hii, boti ambayo ni ya kisasa kabisa.
Tulikuwa tunavua uvuvi wa kimaskini sana, yani wa kizamani. Lakini kwa sasa tulipopata boti hii ya kisasa itatusaidia kuvua uvuvi wa kisasa na endelevu. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa msaada huu, aendelee kutusaidia hata boti nyingine kubwa zaidi ya hii.